E bwana, ukisikia kumekucha basi ujue kumekucha tena. Yule mwanamke ambaye aliyekuwa akijitapa na kudai kwamba ni mwanamke bora kwa mume wake, leo hii bwana amepewa talaka 3. Na sijajua ni kwa nini, kwa sababu amekuwa kila mwanaume ambaye anaingia naye kwenye mahusiano anaambulia tu kuweza kupewa talaka. Huenda ikawa sababu kubwa ni mdomo au kuna machafuko mengine ambayo yanayoelezeka huko mbeleni. Sasa nataka nikwambie, usiku wa jana bibie Esma Platnumz aliweza kupatiwa talaka na mume wake yule ambaye alikuwa akijigamba naye na kudai kwamba yeye ni mke bora kwa mume wake na haitakuja kutokea hawa watu wakaachana. Sasa leo hii bwana Juma Lokole ameamua kuyamwaga, na nakukumbusha kwamba Juma Lokole pamoja na Esma Platnumz hawa watu bwana ni marafiki wakubwa, lakini leo hii Juma Lokole ameamua kumtolea mbavuni bibie Esma kutokana na hili tukio, kwa sababu sasa hivi tunajua Lokole bwana na yeye anajitafutia pesa zake kwa nguvu kubwa sana, na ikihusiana na hili swala ni lazima aweze kulimwaga ili na yeye aweze kujipatia chochote kitu. Na ukiangalia uhalisia ni kweli bibie Esma Platnumz ameachika. Na leo hii bwana Juma Lokole ameamua kufunguka akisema bibie kumbe kazi yake ilikuwa kupekua simu ya mwanaume pasipo ridhaa ya mwanaume, na kitu ambacho alichoweza kukutana nacho ni baada ya mwanaume kuweza kuwa na mwanamke mwingine, yani Esma ni mke wa pili sasa. Sasa kutokana na hichi kitendo, moja kwa moja Esma hakuweza kulizika nacho, na ndipo alipoanza kuamua kufanya fujo, na fujo zile zimeweza kumchosha bwana mkubwa ambaye ni mume wake. Na hapo ndipo bwana akaamua kuchukua karatasi na kuweza kuandika talaka 3 na kumwambia kwamba usije ukakanyaga tena hapa nyumbani kwangu, unavyoondoka basi naomba uondoke mazima. Sasa kutokana na hii situation ambayo anayopitia bibie Esma, maswali yamekuwa mengi sana. Kwa nini bibie huyu amekuwa na mkosi sana? Kila mwanaume ambaye anayemuoa anampa talaka, shida ni nini? Watu wamekuwa wakihoji, lakini nataka kuambia kwamba nitawaeleza chachu kubwa kinachomfanya bibie huyu Esma kuweza kupatiwa talaka. E bwana, bibie huyu inavyosemekana ni mwanamke wa chini chini, yani kuna vitu ambavyo anavyovifanya vya chini chini, yani ana mpango mwingineo. Anafikiri mmenielewa, yani na yeye ana mchepuko wake. Sasa mwanaume baada ya kugundua kuwa Esma yuko na mchepuko, hapo ndipo alipoweza kuamua na yeye kuwa na mwanamke mwingineo, na mwanamke huyu na mwanaume huyo ndipo alipoamua kukasirika na kuweza kumpatia bibie Esma Platnumz talaka. E bwana, mambo ni mengi sana kwenye hii ndoa ya bibie Esma, lakini pia nataka nikukumbushe kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa, hii ya BIZOZA Media, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, uache nikutakia siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.